Kwenda mbinguni, muulize kwa nini kuwa na wake wengi ni chukizo. Akikwambia ndio, mwambie ni wapi imeandikwa kwamba ni chukizo. Muulize tu kwamba ni wapi ambapo imeandikwa kwamba ni chukizo, kwa sababu kwenye Biblia tunaona kwamba toka mwanzo, kuanzia kwenye Agano la Kale mpaka Agano Jipya, machukizo yote Mungu aliyataja. Kama ni uongo, imeandikwa ni uongo. Yaani chukizo la uongo linaeleweka. Hakuna mtu atakayesema kwamba ukiwa muongo utaenda mbinguni. Hakuna mtu atakayesema kwamba ukiwa muasherati na mzinzi utaenda mbinguni. Hakuna mtu atakaye, hayo yote ni machukizo Mungu ameyataja. Lakini swala la kuwa na wake wengi ni wapi ambapo Yesu alitamka moja kwa moja kwamba ni chukizo? Angalia, hutakaa upaone. Mitume wote 12 wa Yesu wa Agano Jipya, ukikuta hata sehemu moja wameandika kwamba kuwa na wake zaidi ya mmoja ni chukizo ambalo litasababisha watu wasiende mbinguni, uniambie. Ukisoma kwenye hiyo Wagalatia 5:19 mpaka 21, Paulo ameorodhesha mambo zaidi ya 15 ambayo yatasababisha watu wasiende mbinguni. Tena anasema watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi uzima wa milele. Sasa hayo mambo yaliyoandikwa kwenye hiyo Wagalatia yaangalie. Ukikuta na la wake wengi lipo, uniambie kwamba huyu mtumishi ni muongo. Mbona nimeona kwamba na wale wenye wake wengi hawataenda mbinguni? Halipo kwenye orodha ya chukizo. Halipo kwenye orodha ya mambo ambayo Mungu amesema ni chukizo. Of course kuna wengine wanasema unajua haya mambo mengine Mungu hakuyataja moja kwa moja kama yalivyo. Mengine ni machukizo lakini Mungu hakuyasema moja kwa moja. Rafiki, kuna mengi, hayo unayoyasema wewe ni yale ambayo kwenye mapokeo yenu au kwenye imani yenu ya kanisa lenu ninyi mnaamini. Ndio maana kwenye Waibrania no, kwenye ile Warumi sura ya 14 mstari wa 14 amesema kwamba kwa asili hakuna kitu kilicho najisi, ila kwake yeye akionaye kitu kile kuwa najisi, kwake huyo kitakuwa najisi. Maanake hapa alikuwa anaonyesha wazi moja kwa moja kwamba kuna vitu ambavyo wewe unaweza ukaona ni najisi. Hiyo nimeisema hata kwenye kipindi kilichopita. Unaweza ukasema kitu hiki ni najisi, au kwenye kanisa lenu mnaweza mkasema hiki kitu ni haramu, hiki kitu ni dhambi. Lakini kile mnachokiita ni dhambi, ukakuta kanisa la jirani yako au wengine kwao isiwe dhambi. Kwa hiyo sasa swali linaposema unaweza ukanihakikishia kwa maandiko kwamba watu mwanamke aliyeolewa kwenye ndoa ya wake wengi, je, ataenda mbinguni? Mwanaume aliyeoa wake wengi ataenda mbinguni? Mungu amejibu yeye mwenyewe, ameonyesha ni watu wa aina gani ambao hawatakaa waende mbinguni. Ametaja hata machukizo ambayo yatasababisha hao watu wasiende mbinguni. Kwa hiyo mimi napita kwenye neno, sijaribu kuongea kutoka kwenye aiza kile nilichokalilishwa, no, napita kwenye neno. Na hapa nimeandika kwamba na pia usisahau kwamba leo hii ukifika mbinguni utawakuta wenye haki waliokuwa na wake wengi na wanawake waliokuwa wameolewa kwenye ndoa ya wake wengi, utawakuta mbinguni. Na nikasema mantiki ya ukweli wa majibu haya ni kwamba Yesu mwenyewe kwenye Mathayo sura ya 22 mstari wa 23 mpaka 33 alipoulizwa kuhusu maswara mbalimbali ya ndoa, huku waulizaji wakijaribu kuyahusisha na swala la mbinguni, aliwaambia kwamba wanapotea kwa kuwa hawajui maandiko wala uweza wa Mungu, kwa sababu mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, ikimaanisha kwamba wale wote wanaohusisha mambo ya ndoa, yani wake wengi au mmoja, na swala la kwenda mbinguni, wanarejea, wanapotea na kuwapoteza wengine kwa sababu ya kutokujua maandiko wala uweza wa Mungu. Labda ngoja nikwambie kitu hapa. Leo hii ikitokea leo ukapata neema ukaenda mbinguni, hautamkuta Ibrahimu kule. Hautamkuta Ibrahimu. Jibu utamkuta. Na Ibrahimu alikuwa na wake wangapi? Wawili. Leo hii ikitokea ukafika mbinguni, hautamkuta Daudi kule. Daudi hautamkuta. Jibu unalo. Daudi yuko mbinguni, utamkuta mbinguni. Haya, ikitokea ukafika mbinguni, hautamkuta Gideoni.
Ikitokea ukafika mbinguni hautamkuta Yakobo aliyezaa taifa la Israeli. Hao wote nao wataja walikuwa na wake wengi. Leo hii ikifika mbinguni utawakuta. Utawakuta. Kwa hiyo unaposema kwamba mtu aliye na wake zaidi ya mmoja au anayeongeza wake mbinguni haendi, inabidi kwanza ujiulize unasema mbingu ipi? Je, unakuwa unasema mbingu hiyo hiyo ambayo Ibrahimu yumo mpaka leo tunapoongea, ambapo Ibrahimu yupo alikuwa na wake wengi? Unakuwa unasema mbingu hiyo hiyo ambayo Daudi aliyekuwa na wake wengi yupo mpaka leo, ndio hiyo hiyo mbingu unayoisema? Je, unakuwa unaongea mbingu hiyo ambayo Yakobo alikuwa na wake wanne yuko huko, au unakuwa unasema mbingu nyingine? Sasa kwa upande wa wanawake, kwa sababu wanawake wamekuwa wakiambiwa ukiolewa na mtu na mke wake unakuwa unazini, wewe ile sio ndoa yako. Rafiki, Biblia haijakataza mwanamke kuolewa na mtu ambaye ana mke. Biblia inakataza uasherati na uzinzi, kutembea na mwanamke ambaye ni mke wa mtu. Sijui unanielewa. Haikatazi mtu anayeoa. Nisikilize vizuri. Ukisoma hapa, ngoja nikuonyeshe kwa ushahidi. Kwenye yes, ukisoma kwenye Samueli wa kwanza. Kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 25 mstari wa 38 mpaka 43. Nenda usome vizuri. Samueli wa kwanza 25 anzia 38 mpaka 43. Utakutana na habari ya mwanamke mmoja anaitwa Abigaili. Abigaili alikuwa mke wa mtu mmoja anaitwa Nabali, ambaye Biblia inamuita alikuwa mpumbavu. Nabali alipokufa, Daudi alienda kamuoa huyo Abigaili, ambaye Biblia inamtaja kwamba Abigaili alikuwa mwanamke mwenye busara, alikuwa mwanamke mwenye hekima. Biblia inasema Daudi wakati anamuoa Abigaili, Abigaili alienda na kuta Daudi ana wake wengine. Soma mstari wa 43. Biblia inasema Daudi akawa na wake kadhaa baada ya kumchukua Abigaili. Sasa niambie, leo hii ukifika mbinguni, Abigaili mke wa Daudi hutamkuta mbinguni? Huyo saliolewa kwenye wake wengi, hutamkuta mbinguni. Kwa hiyo wanawake wamekuwa wakifungwa, wengine mpaka wanazeekea nyumbani, wanakosa wa kuwaoa, wamefungwa na elimu ya maandiko ambayo yameweka misingi kwenye mapokeo na sio kwenye neno. Wanaambiwa mwanamke hutakiwi kuolewa na mwanaume ambaye ana mke, unaenda kuvunja ndoa. Lakini Biblia ndivyo inavyosema. Kwa hiyo unaposema kwamba je, huyu mwenye wake wengi mbinguni ataenda? Kama huwezi kulijibu hilo kwa maandiko, basi jibu lake la moja kwa moja ni kwamba huyu mtu ataenda mbinguni, kwa sababu mpaka sasa tunapoongea wale waliokuwa na wake wengi wako mbinguni. Mpaka sasa tunapoongea wale walioolewa, wanawake walioolewa kwenye ndoa za wake wengi wako mbinguni. Nikupe mfano. Sara mke wa Ibrahimu alikuwa bi mkubwa wa Ibrahimu, alikuwa bi mkubwa. Alikuwa bi mkubwa. Si yuko mbinguni? Maana unaweza ukasema yule alikuwa bi mkubwa kwa hiyo aliingiliwa. Okay, aliingiliwa kuvamiwa, sawa. Alipoingiliwa kuvamiwa, Mungu alisema kwamba hiki kitu ni najisi. Mbona mambo yako wazi tu? Biblia iko wazi. Nenda usome kwenye Nyakati wa Pili sura ya 11 mstari wa 21. Utakutana na mwanamke mmoja anaitwa Binti Absalom. Binti Absalom alikuwa mke wa 18 kwenye wake aliokuwa nao yule mtu. Leo hii utasema hayuko mbinguni. Na kwa nini tusijifunze pia kutoka kwenye yale ambayo yameandikwa? Kwa sababu Biblia inasema yale yaliandikwa kutufundisha sisi na kutupa kielelezo. Yale ambayo Mungu alisema ni najisi au alisema ni chukizo, walioyafanya waliotutangulia, hatutakiwi kuyarejea leo, hatutakiwi kuyafanya. Kwa mfano, siwezi nikamtolea mfano Daudi kwa mambo aliyokosea nikasema leo tukiyafanya ni halali. Ah, no. Kwa mfano Daudi alizini, akazini na mke wa Uria na kamuua Uria. Mungu alimwadhibu. Hicho kitu huwezi ukasema ni halali kuzini. No. Huwezi ukasema hivyo na ikawa ni kweli hata kama ukisema.
Lakini angalia Daudi alipooa wake wengi, Mungu hakusema chochote, badala yake alimbariki, akambariki watoto mpaka katika huko kuongeza wake huko huko akapata watoto ambao katika huo mwelekeo akapatikana na Suleiman mrithi aliyerithi kile kiti cha ufalme, ambaye kupitia huyo mpaka wakina Yesu nini wote Uyahudi wote ukatokea huko. Hiki kitu tunajaribu kukiweka wazi na tunajaribu kuwaelewesha watu kwa sababu wamekalilishwa upande mmoja. Kwa hiyo jibu langu la swali hilo ni kwamba ukifika mbinguni leo utawakuta waliokuwa na wake wengi na utawakuta wanawake waliokuwa wameolewa kwenye ndoa za wake wengi. Kwa hiyo kwa sababu Biblia imetaja kabisa machukizo ambayo yatawazuia watu kufika mbinguni, na kwenye machukizo hayo hakuna hata siku moja, hakuna hata sehemu moja Mungu alisema kuwa na wake wengi ni chukizo litakalozuia watu kwenda mbinguni. Hilo ndio jibu langu. Mungu akubariki. Karibu kwenye swali la 10. Kwenye swali la 10 nataka nikuonyeshe kitu hapa. Kwenye swali la 10. Swali letu la 10. Swali la 10 linasema, kama swala hili la wake wengi liliruhusiwa tangu wakati ule wa Agano la Kale, ni nini kilitokea mpaka wakati huu wa Agano Jipya lionekane kwamba ni chukizo mbele za Mungu Mkristo kuwa na wake wengi? Hili swali nimelipenda sana. Hili swali nalipenda sana. Okay, sawa. Kwamba kwenye Agano la Kale hili swala la wake wengi liliruhusiwa. Liliruhusiwa. Nini kilitokea hapa katikati mpaka ikaji kaonekana kwamba kwenye Agano Jipya sasa ni chukizo Mkristo kuwa na wake wengi? Nini hapa kilitokea? Kwa mfano, ngoja nikupe mfano hai wa kimaandiko. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 24 inaagiza kuhusu talaka, inaruhusu talaka. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. Ili waruhusu watu wawe na talaka. Na hata kwenye Mathayo 19 ukianzia mstari ule wa 3 mpaka ule wa ngapi? Wa 11. Yesu pia alirejea hiyo. Akasema Musa aliwaruhusu kuwaacha wake zenu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini toka mwanzo haikuwa hivyo. Maana yake kweli kwenye Agano la Kale talaka iliruhusiwa. Halafu Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo 21. Fuatilia vizuri Biblia kwa sababu napenda tuongee kwa maandiko. Kumbukumbu la Torati 21 mstari wa 15 mpaka wa 17, unaona pia wanaume waliruhusiwa kuwa na wake zaidi ya mmoja. Kwa hiyo sasa kwenye Agano la Kale mambo yote mawili yaliruhusiwa. Talaka iliruhusiwa, lakini pia wake wengi iliruhusiwa. Lakini angalia kitu cha ajabu. Yesu alipokuja akaja akabatilisha talaka, lakini kuhusu wake wengi hakusema chochote. Hakusema chochote. Kwa nini tusijiulize? Akasema atakayemwacha mke wake na akaoa mwanamke mwingine atakuwa na zini juu yake. Hajawahi kusema atakayeongeza mke wa pili atakuwa na zini. Sasa hapa ndipo wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti ndio vichwa vinawaka. Maana wakisimama wanasema, oh, nimeona we una mke wa pili, we una mke wa tatu, ni dhambi, ni chukizo. Ukimuuliza ni chukizo limeandikwa wapi, hawezi kukuonyesha. Hawezi kukuonyesha. Ni chukizo kwenye karatasi za katiba la kanisa lao, sio kwenye neno la Mungu. Ni kwenye katiba ya kanisa lao, misingi ya mapokeo ya kanisa lao ni chukizo. Lakini Mungu kama Mungu hajawahi kusema ni chukizo. Ndio maana mimi nikasema inabidi niongee kile ambacho Biblia inasema bila kujali mtu atanielewaje. Unajua, siogopi wewe ukiniita mimi ni mwenye dhambi. Nilishasema mimi siogopi kwa sababu wewe ukiniita mwenye dhambi wakati Mungu ananitambua mimi sio mwenye dhambi, haina shida. Kwa sababu anayewahesabia haki ni nani? Anayetuhesabia haki ni nani? Ni watu, ni Mungu? Biblia inasemaje? Mungu akituhesabia haki ni nani atakayetushtaki? Kama Mungu ananihesabia haki mimi kupitia haki ya Kristo, wewe ukaja ukasema mimi ni mwenye dhambi kwa sababu tu ninaongea kwamba kuwa na wake wengi sio dhambi, utabaki wewe unaniita hivyo, lakini Mungu ananiita ni mtakatifu nisiye na hatia wala mawaa, na mbinguni tutakuwa wote rafiki.
Kwa hiyo sasa.